Ile inaitwa in love phenomenon. Mara nyingi huwa iko mwanzoni sana wa mahusiano. Sasa ukiwa kwenye hii hali, kama ulikuwa umesubiria kwanza mtu umpende ndipo mchague kuwa mke au mume au kuwa mwenzi wako, ile hali haitokuruhusu wewe kumtathmini sawa sawa. Kwa ni lazima kwanza kabla haujaingia ndani ya mahusiano, kabla haujampenda huyu mtu, manake aidha hatua za kwanza kabisa za mahusiano au kabla hizo hatua kabisa, uweze kufanya uchaguzi sahihi ndipo uingie kwenye mahusiano. Manake utakapoingia mle ndani, upendo peke yake huo wa awali hautoshi nyie kuwapeleka mwendo mrefu. Manake itafikia wakati ule upendo utaisha, kwa sababu huwa una expire tu. Unajikuta tu mbona kama upendo umeisha, sina hisia naye, sijisi kabisa, akikosea unafyonza, unakuwa mkali kwake, kila kitu unakuwa unakiona, ndipo unaanza kusema mbona ni kama vile nimechagua mtu asiye sahihi.